Haya, tofauti ya utajiri wa kuajiriwa na utajiri maybe wa watu wenye ni wa biashara ama watu wa corporate. One, with utajiri ya kuajiriwa, hii utajiri ni mzuri lakini ni ya muda, sababu maybe utajiri ya kuajiriwa, tuseme umeajiriwa na serikali, in the event hiyo serikali uhamishwe hiyo ministry, na hapo ulikuwa unapata kamurungura kamurungura, hii kamurungura kaende kakatike. Wacha nikuambie kitu, ai, lazima utaramba sakafu, sababu sasa utabaki kukuwa na kamshahara peke yako, sababu unaonaga saa zingine tuseme kama ni mtu kama nani, mtu kama maybe askari, unamuona akiwa kwa station fulani anakuwa ananawiri sana, lakini akienda kwa station zingine maybe apewe transfer apelekwe pahali kama na kuko mbele, lazima kitamramba. Utajiri wa mtu wa corporate. Utajiri wa mtu ya corporate naye ni utajiri ile yenyewe. Unajua corporate ni wale watu wenye hawaongeangi sana. Na hiyo utajiri huwaga mostly ni stable, ni stable. Hii utajiri inakujaga kuisha ile wakati maybe ni product alikuwa anauza, halafu hii product ashindwe na kucatch up with life, hii product ikuwe it's no longer functioning or imekuwa obsolete, so ikuwe product zao hazitembei sana. That is how utakuta sasa huyu mtu kimemramba kwa pesa kimemramba. Tukuje kwa watu wa kama jua kali kama Kariuki. For you to remain relevant ukiwa jua kali kama Kariuki, lazima ukuwe mjuaji wa everything. Unajua watu wanasema mimi ni mtu wa corporate. Mimi sio mtu wa corporate, mimi ni mtu wa jua kali. Hapa ndio the center of jua kali. Sasa shida ni kukua, lazima ukuwe gynecologist. Nisikia mtu mwingine akiniita gynecologist. Lazima ukuwe mwalimu. Lazima ukuwe wewe ni broker wa magari, broker wa mashamba. Wewe lazima ukuwe broker wa manyumba, broker wa furnitures, broker ya mabibi, broker ya kila kitu. Sasa wewe unaulizaga kakazi kametokelezea wapi? Yenyewe watu wa jua kali hawaendagi juu sana, lakini ile kitu iko, hata yeye mwenyewe ukimuuliza, na wewe unaamkaga Nairobi kufanya nini? Na utakuta amejenga, hawezi kukwambia anaamkaa kufanya nini, sababu yeye anasurvivigi na grace ya Mungu. In fact anasurvivigi kama mbwa. Tofauti ya mtu wa jua kali na mbwa kikusurvive hakuna, sababu ile kitu yenye iko anajua atakula, ile siku yenye hajui ni kabir kataigiana nini. Unajua kama mbwa tuseme inajuaga tu kutachinjwa, ile shida yenye anakuwa nayo ni kuwa hajui kutachinjwa lini. Sasa yeye tunagojeaga Mungu, Mungu akituhurumia ni sawa, tunakula. Tuseme nikiuza kashamba saa hiyo mimi napiga magoti nasema oh, haleluya haleluya. Sasa unlike watu wenye wameajiriwa wako na payslip, lazima wakuja kufanya nini? Kupata kitu ya kukula. Na wacha nikuambie, mtu acheze ligi yake. Kama wewe ni wa jua kali, kaa jua kali. Kama wewe ni wa corporate, kaa corporate. Kama wewe umeandikwa ni civil servant, kaa huko, sababu ukijaribu kuchange ukuje kwa mwingine ndio kitakuramba vibaya sana.